Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa. Leo ni siku nyingine ambayo tutakwenda kuiangazia dua maalum ya ndugu yetu ambaye yupo katika ardhi ya Marekani. La kubwa zaidi ni namna ambavyo ameweza kuondoshwa katika sehemu yake ya kazi ama akasimamishwa kazi, lakini pia yeye anatamani kurejea katika kazi, ima apate kazi nyingine iliyokuwa bora zaidi. Je, ni njia gani ifanyike ile ambayo iliyokuwa bora ili kuweza kumfanya aweze kupata kazi ambayo inaweza ikamlipa, lakini pia anaweza akaendesha maisha yake katika hali ya utaratibu uliokuwa bora zaidi. Bila shaka akapiga simu na akatoa maelezo yake. Bila shaka sasa anakwenda kufanyiwa dua yake katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Kubwa ni wewe kufuatilia tu kujua taratibu gani ambayo yeye kwake utakuwa ni mwafaka, ili na wewe hapo ulipo kama una majambo yako ambayo ya aina mbalimbali yanahitajika kufanyika kwa dua kwa taratibu zake, basi unaweza pia kutumia fursa hii kuwasiliana Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali ili uweze kupa mwongozo uliokuwa bora namna gani dua yako inaweza ikafanywa. Ndugu yetu huyu yeye ni swala zima la kurejeshwa kazini au kupata sehemu nyingine ya kufanya kazi baada ya kusimamishwa kazi sehemu alipokuwa akifanya. Kwa hivyo muda huu ni salama, kisha baada hapo tutakwenda zetu tukajue, je, ni dua gani inayomfaa yeye, lakini pia kwa utaratibu gani, ili na wewe hapo ulipo uweze kupata hamasa na hamu ya kutengeneza jambo lako katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, kama ambavyo umemsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, yeye yuko na afya njema kabisa. Lengo kubwa kutaka kuja kuonesha ni namna gani dua hii inavyofanywa hasa kwa njia zake, kwa taratibu zake, lakini pia kubwa zaidi ni namna ambavyo inakwenda kufanyika dua hii ili kuweza kumfanya ndugu yetu huyu ambaye katika ardhi ya Marekani aweze kurejeshwa kazini, ima pale pale alipoweza kusimamishwa au apate sehemu ambayo itakuwa ni bora zaidi ya pale alipokuwa akifanya mwanzo. Na njia ipo, ukipita njia ambayo unatakiwa kufika, basi mahali unapotaka kwenda utafika kwa 100%. Lakini ukipita njia ambayo ni tofauti, maana yake utakwenda kupotea, kwa lugha nyepesi, hautofika unapokwenda.
Sah.
Ili ufike unapokwenda unatakiwa ufanyaje? Ni kama ifuatavyo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, ndugu yetu huyu ambaye katika ardhi ya Marekani, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba akapata mtihani kazini kwake na akasimamishwa kazi na hakuna dalili ya kurejeshwa.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Ya kurejeshwa. Sahih.
Lakini ameenda mbali zaidi kwamba anatamani arejee katika kazi yake, lakini pia akasema hata ikiwezekana basi apate mahala pengine ambapo ni bora zaidi kuliko alipo.
Kazi yake. Sahih. Kuliko hapa.
Swali langu la msingi kwako na kana tufuatilia ili aweze kupata faida hii ni dua gani inayomfaa, lakini pia je, utaratibu gani ambao unakwenda sambamba ili lau kama itafanyika dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie ndugu yetu huyu aweze kurejea katika kazi yake, ima apate kazi nyingine iliyo bora kuliko ile aliyokuwa nayo.
Sah. Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Bila shaka kwa ndugu yetu huyu ambaye aliyo katika ardhi ya Marekani, ambaye jina lake tunalihifadhi kwa sababu ya sababu za kiusalama, lakini kadhalika na sababu za kitaaluma. Huyu ndugu yetu lau tutataka arejee pale katika kampuni ambayo yeye alikuwa anafanya, kwa sababu ameiona kampuni hiyo ni nzuri, lakini kadhalika inamlipa vizuri, lakini kadhalika na kama atatokewa na tatizo lolote pale kazini, anafanya yani anahudumiwa vizuri.
Vizuri.
Sasa akatamani kurejea hapo baada ya kuwa yeye ametolewa katika kazi hiyo. Jambo la kwanza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa ndugu yetu huyu tunachukua hisabu za jina lake.
Ya Allah. Jina lake.
Kisha baada ya kuchukua hisabu za jina lake, tunakwenda kuchukua hisabu za kampuni ambayo yeye alikuwa katika kampuni hiyo anayefanya kazi.
Kazi.
Lakini jambo la tatu tunachukua namba ya tarehe na mwezi na mwaka ambapo alipoachishwa au kusimamishwa kazi.
Kazi.
Unaona mambo jinsi yanavyokwenda. Kisha baada ya hapo tutachukua majina au jina la bosi wake, ambaye bosi huyo anaweza kusema fulani arudishwe kazini.
Arudi
Tutachukua, angalia vipengele hivi namna jinsi vinavyokwenda.
kwenda.
Kisha baada ya kuchukua hivi vipengele sasa tunakwenda kutazama katika orodha ya zile dua. Ni ipi ambayo ina password ya mtu huyu ambaye yeye amefukuzwa katika kampuni fulani na anatamani kurejea hapo katika kampuni hiyo kwa sababu ina maslahi mazuri upande wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na lau kama si kurejeshwa, basi apate mahala pengine ambapo patakuwa pazuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi, nakumbuka mkasa mmoja ambao umewahi kujiri kwa mtu ambaye tumemfanyia dua katika ardhi ya Norway. Huyu ndugu yetu ambaye tuliwahi kumfanyia dua katika ardhi ya Norway, yeye naye alifikwa na mkasa kama wa ndugu yetu huyu wa Marekani.
Norway.
Anafanya kazi, mara ghafla tu akaambiwa, bana wewe kazi basi. Anauliza nini tatizo, nimefanya nini? Wanamwambia kwa kweli hakuna tatizo lolote ulilofanya, lakini sisi tumeamua kupunguza wafanyakazi. Mmoja katika ambao tumeamua kuwapunguza ni wewe. Ile bwana akasema basi hamna tatizo, nitafanyaje sasa? Kampuni ya kwenu na nyinyi ndo ambao mnaniajiri na nyinyi ndo ambao mmesema ya kwamba kwa sasa hamnitaki, nitafanya nini?
Mmeamua nini?
Sina namna. Ile bwana amekaa nyumbani, lakini anajisikia vibaya kwa sababu hajui kosa lake ni nini, alafu ameachishwa kazi ghafla, hajajipanga kuacha hiyo kazi yenyewe.
Nini?
Unajua ni bora yule ambaye anakuwa na viashiria vya kuachishwa, anakuwa anajipanga mapema, lakini huyu anayeachishwa ghafla bila kujipanga, kiukweli anakuwa katika wakati mgumu sana.
Anakuwa anajipanga mapema. Mgumu sana.
Basi ndugu yetu huyu wa Norway akatueleza majambo, akatupigia simu, shekhe bana, mimi nina kadha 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 hapa, nawezaje kusaidika? Tukamwambia insha Allah, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kinawezekana.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Akasema basi kama ni hivyo, nasikia faraja. Kwanza akasema kule kupata fursa tu ya kuongea nawe Sheikh Diwani, najisikia faraja, nahisi huenda majambo yangu kwa idhini ya Allah yakawa tayari yamekuwa. Nikamwambia kwa imani hiyo uliokuwa nayo, Mola anakwenda kukufanyia majambo yako. Subhanallah. Basi akatueleza sasa tunafanyaje mimi, yani mimi nifanye nini ili jambo langu liende? Tukampa ule utaratibu namna jinsi unavyotakiwa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu.
Yalla.
Yani yule bwana kujiuliza mara mbili baada ya kuambiwa ule utaratibu, akasema ni hii tu ndo inatosha au kuna ziada? Nikamwambia hapana, ni hii tu nilokuambia ndiyo inayotosha. Akasema basi mimi nafanya mara mbili yake. Angalia huyu mtu jinsi alivyokuwa anajua anachokitafuta, kwa hiyo anadharau anachokitoa.
Kitafuta, kitoa.
Ndivyo ilivyo, man ya'rifi lmatluba yahqiru ma badhala, yoyote yule ambaye atakayejua thamani ya anachokitafuta, wallahi mtu huyo atadharau kile anachokitoa kwa sababu anajua thamani anachokitafuta.
Sahihi.
Lakini ukimwona mtu anatazama kile alichonacho, hajui thamani ya anachokitafuta.
Anachokitafuta.
Sasa huyu bwana yeye hakuwa hivyo, yeye alikuwa anajua thamani ya anachokitafuta. Basi akafanya mara mbili yake, akasema hii nyingine ni sadaka yangu nimetoa mwenyewe kwa ridhaa na nafsi yangu. Tukamwambia mashallah. Basi nasi tukapanga hisabu zetu pale kwa mujibu wa taaluma namna inavyotaka. Kisha tukafanya jambo. Wewe unakumbuka, unajua ili jambo tunafanya kama lazimul faida.
Yalla. Kama
Watu wa balagha wanajua kuna faida al-khabar na lazima al-faida. Sasa hii ni lazima al-faida, manake kwako inakuwa lazima al-faida, kwa yule inakuwa faida al-khabar.
Habari yalla.
Yani tayib. Basi katika mazingira kama haya, yule bwana tulipofanya jambo lile ilikwenda ndani ya masiku 11 tu. Mwenyezi Mungu anatisha, Mwenyezi Mungu wa ajabu. Basi cha ajabu, huyu bwana anaitwa pale Katika kampuni ile ambayo ameacha kazi. Anakwenda anapewa taarifa ya kwamba bana, tunahitaji kuendelea na wewe. Kabla hajaingia anapigiwa simu mahala pengine katika kampuni nyingine inamtaka. Sasa ile bana anatupigia simu, shekhe bana, nimeona maajabu. Kuna kampuni ambayo hii nilikuwa nafanya nayo na kuna kampuni nyingine ambayo inasemekana ni bora zaidi, nayo pia inanitaka. Sijui hata wale watu wamenijuaje mimi. Wallahi anatuambia hivyo yule bwana.
Hatari sana Sheikh.
Tukamwambia insha Allah. Sasa wewe unasemaje? Akasema naomba ushauri wako. Nikamwambia hebu nenda kwanza huku katika hii kampuni mpya. Akasema basi insha Allah. Subhanallah. Yani yule bwana alipoingia pale, ile mikataba ya ile kampuni, jinsi ambavyo alivyofanya ile mikataba wakakubaliana, anaingia kazini yule mwamba yule, ananipigia simu anasema, shekhe, wallahi katika ninachokifanya sadaka yangu hiyo naitanguliza kwako, na hii ni ya mwezi mmoja wa kazi yangu, yani mshahara wa mwezi mmoja wa kazi yangu.
Kazi yangu mwezi mzima.
Na mimi nilicheka siku hiyo. Nilikula kabata kazuri kabisa siku hiyo.
Vizuri safi kabisa.
Nikachukua familia yangu kwamba twende kwanza Aslay miogo kidogo tukang'arishe majambo. Sikufanya mchezo mzee. Unajua sisi Waislamu lazima tule vizuri tunapopata.
Vizuri.
Aiwa, tuvae vizuri tunapopata, tutembelee magari mazuri tunapoyapata.
Vizuri tunapopata.
Ndiyo mambo jinsi yalivyo. Basi yule bana kwa kweli alifanya kitu kimoja cha ajabu sana katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu ulimwengu wa sasa sio mchezo.
Sio mchezo Sheikh.
Ukimwona mtu anafanya vitu vya namna hiyo, muheshimu sana mtu huyo.
Yaani Sheikh, katika kitu ambacho watu wanatakiwa lazima wafahamu kwamba leo tuna watu ambao wanatafuta kitu alafu hajui hata thamani anachokitafuta ni nini, kwa anataka adogoshe yeye mwenyewe jambo lake, alafu anataka wewe ulifanye kwa ukubwa.
Sahihi. Ni nini? Sahihi, sahihi. Kwa ukubwa. Yani ikiwa kama vifaa vinahitajika shilingi 50,000, alafu wewe unasema kwani tukitumia 20,000 kuna shida gani? Jambo kubwa, alafu anataka lifanywe kwa ukubwa, maandalizi yenyewe madogo, haitawezekana.
Kwa ukubwa alafu madogo.
Basi yule bwana alhamdulillah akaingia pale kazini, subhanallah, neema zilizokuwa zinadondoka pale, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Hatari.
Yani ni miongoni mwa watu wangu ambao mimi huwa najidaia, yani ikitokea nimekwama sina mahala pa kwenda, huwa nampigia namnyanyulia tu uzi, ndugu yangu, asalamu alaikum. Wasalamu. Anaambia shekhe, vipi bana, leo mbona muda huu? Anambia shekhe, ukiniona muda huu ujue nina jambo. Sema shekhe wangu. Ndio maneno yake ananiambiaga yule bwana, sema shekhe wangu, wala usiwe na shaka. Basi mimi humwambia tu bana, mimi na jambo kadha.
Tayeb.
Anaambia basi subiri. Tena wakati mwingine bado niko na simu naongea naye hivi, tayari muamala ushasoma katika simu.
Ushasoma.
Yaani yule mtu wa ajabu sana wallahi. Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi na zaidi.
Na Allahumma amin, Allahumma amin.
Basi kadhalika huu mkasa nimeukumbuka baada ya hizi habari za ndugu yetu huyo aliyo katika ardhi ya Marekani, ambaye naye namna alivyoachishwa au alivyosimamishwa kazi inataka kufanana sana na namna ilivyokuwa kwa ndugu yetu huyu wa Norway.
Ndugu yetu Marekani,
Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hisabu za jina lake huyu ndugu yetu aliyo katika ardhi ya Marekani, lakini kadhalika kupitia hisabu za kampuni anayofanya ambayo itabaki kuwa ni siri yetu kutokana na usalama lakini kadhalika vile vile kutokana na taaluma namna zinavyotaka.
Norway. Fanya
Lakini kadhalika tutakuwa tutafanya kutokana na hisabu za mabosi wake, hasa yule bosi ambaye akisema okay, basi jambo linakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa hisabu ya tarehe na siku, mwaka na mwezi ambapo yeye ameachishwa katika mwezi huo kazi biidhnillah.
na
Mwenyezi Mungu atamrejesha hapo au atampa mahala pengine palipo bora zaidi, kama alivyotuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndugu wetu wa Norway. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuingia katika dua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, dua madhubuti kabisa kwa ajili ya ndugu yetu huyu aliyo katika ardhi ya Marekani.
katika dua. Ya Allah.
Kwa hiyo nawe ndugu yangu, mahala popote ulipo, unaposikia dua hii, nyanyua mikono pamoja nasi na wewe sema amin ya Rabb. Mwambie ya Rabbi, ninakuomba kwa hurma na utukufu wako, kwa haki ya dua hii, ya Allah, Na kuomba mtekelezee kwanza huyu ambaye inasomwa dua hii kwa ajili yake huko alipo Marekani. Kisha ya Rabbi, na mimi ninayesikiliza dua hii na nimenyanyua mikono, nina yangu katika sehemu ya kazi yangu kumekuwa na majungu, sehemu ya kazi yangu kumekuwa na fitna, sehemu ya kazi yangu kumekuwa na madhara haya hapa na pale. Ya Rabbi, na kuomba pia nami niondoshe madhara, nijalie tuwe na mapenzi na wafanyakazi wenzangu na mabosi zangu. Lakini kadhalika ya Rabbi, ikiwa hapa nilipo bado si mahala pazuri, nipe mahala palipo pazuri zaidi kuliko hapa, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin.
Basi mimi nisiwe na mengi katika hili ambayo ameyazungumza Sayyidina Daktari Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Cha msingi kwamba wewe pia mwenye jambo lako ambalo unahisi kwamba linatakiwa lipatikane ufumbuzi wake, nafasi pia bado uko nayo, unaweza kupiga simu kupitia namba zilizoona hapo, ukampigia simu Sayyidina Daktari Sheikh Sufyan Al-Ghazali akakusikiliza, akakushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike jambo liko katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu kwamba ukipita katika njia sahihi utafika unapo kwenda, ndio kwa mambo namna ulivyo. Lakini pia yule ambaye anayejua anachokitafuta mara nyingi hudharau anachokitoa. Ndio maana mtu huwa anaweza kutoa zaidi ya milioni 500, 600 kurejesha afya, kwa sababu anajua anatoa hii kwa sababu kurejesha afya yangu ambayo ni kitu bora, kitu muhimu zaidi kuliko ninachokitoa leo hiyo fedha. Na ndio maana basi wewe pia unataka kufanya jambo lako, epuka sana kuanza kulidogosha jambo lako wewe mwenyewe, hali ya kuwa unataka jambo lifanyike katika hali kubwa sana, ambalo litakuwa linakukosesha sana kufikia katika malengo au katika kufikia kufanikiwa. Kwa kubwa ni wewe tu hapo ulipo kuthamini jambo lako, kujitoa katika jambo lako ili jambo lako lifanywe vile linavyopaswa, kufanyia taratibu zake zilizokuwa bora kabisa. Napenda sana kufuata taratibu anaokupa mwalimu au anayokupa kiongozi katika kulijua jambo husika, hapo utafanikiwa sana. Kubwa namba hizo hapo, mpigie Daktari Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali ili aweze kusikiliza, kushauri na kupe muongozo wa nini kifanyike katika hali iliyokuwa bora. Idhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana wenzetu katika dua insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه ساعة شريفة المباركة المعظمة المكرمة.
آمين.
يا قاضي الحاجات.
آمين.
يا مجيب الدعوات.
آمين.
يا مقيل العثرات.
آمين.
يا من إذا دعي أجاب.
آمين.
يا من إذا سئل منه أعطى.
آمين.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
لا
إله إلا الله والله أكبر.
Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.
sallim.
اللهم زدوا شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقبلنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك على الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إلا لا إلا
لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الآمين.
آمين.
عليها نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين.
آمين.
والعاقبة للمتقين.
آمين.
ولا عدوان إلا على الظالمين.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
آمين. إن شاء الله tuweke nia. Ya Rabbi, tunanuia kusoma dua hii katika saa hii na siku hii ya leo, ya Allah, kwa ajili ya mja wako huyu aliyo katika ardhi ya Marekani ambaye jina lake tunalihifadhi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako na nguvu zako, ewe Mola wetu, hakuna mwingine wa kuombwa isipokuwa ni wewe. Mjalie mja wako huyu wale umrejeshe kazini ya Allah, au apate mahala pengine palipo bora zaidi kuliko hapo alipo sasa, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. E Mola wetu, tunakuomba tufungulie milango ya kabuli na ijaba kwetu sisi na kwa kila yule ambaye atakayeitikia dua hii na akasema amin. Ya Rabbi, tunakuomba mwanzo mkidhie haja zake ndugu yetu huyu ambaye tunasoma dua hii kwa ajili yake, kisha na yule ambaye atakayenyanyua mikono na kusema amin, naye pia usimwache, bali umkidhie haja zake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Haqi bismillahir rahmanir rahim. Ya man ala faqahara, ya man malaka faqadara, Rabbul ula akrimna binuril ijaba.
Allahu
Allahu Rabbul ula binuril ijaba.
akrimna
Ya man ala faqahara, ya man malaka faqadara, Allahu رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
بالباء بل بالنقطة الغراء بل باسم الإله.
آمين.
بسم الإله وحمده نيل الوطر.
آمين.
ربي بفاتحة الكتاب من الردى.
آمين.
والناس بالفلق احمنا ممن غدرا.
آمين.
يا ربي بالإخلاص دمر من بغى.
آمين.
تبت يدا من كاد أو رام الضرر.
آمين.
بالنصر جد فالكافرون تفرعنوا.
آمين.
تالله إن النصر الكوثر من صبرا.
آمين.
أرأيت مكر قريش كيف أبادها.
آمين.
ولم ترى ويل لكل فتى مكرا.
آمين.
والعصر إن الكبر قد ألهامكما ذا وقارعة الطريق على خطر.
آمين.
ما العاديات الجيد تنجي مثلكم.
آمين.
قد زلزلت أقدامكم أين المفر.
آمين.
تالله لم يكن الذين بغوا كم في ليلة القدر التجا ودعا وفرا.
آمين.
نودي أجبت فاقرأ لا مستبشرا.
آمين.
والتين صبح الانشراح لقد سفرا.
آمين.
في الضحى والليل وبك ما مضى.
آمين.
وانشر عقيق الدمع في جنوح السحر.
الله
رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله
رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله
رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
وضرع لعل الشمس تشرق بعدما غابت على بلد من الجور اعتكر.
آمين. آمين.
والفجر غاشية العيون تقشعت.
آمين.
سبح فهذا طارق البشرى ظهر.
آمين.
نادى بحي على بروج السعد قد آن انشقاق القلب ممن مكرا.
آمين.
أمطففين الكيل أبتم بانفطار.
آمين.
الكبد والتكوير في وادي السقر.
آمين.
يا مدبر عني بوجه قد عبسا.
آمين.
مه إن يوم النازعات لقد حضرا.
آمين.
هذا هو النبأ العظيم تنبهوا.
آمين.
فالمرسلات أتت بما يعمي البصر.
آمين.
تالله خنتم هل أن أتى أحد بما جئتم وينجو في القيامة والحفر.
آمين.
يا ربي بالمدثر المزمل الهادي لنوع الجن مع جنس البشر.
آمين.
فرج به كرب فنوح به سأل.
آمين.
في حاقات الطوفان فاقتطف الثمر.
آمين.
والنون في لجج البحار به التجا.
آمين.
فنجا تبارك من برى الهادي الأبري.
آمين.
ولله بالتحريم جاء وقد أنا.
آمين.
وقد أباح لنا الطلاق فما التغابون والفكر.
آمين.
راج النفاق منافقين العصرا. هل في جمعة أم من بصف قد صبر.
الله رب
العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
هذا محك الصدق فامتحنوا به.
آمين.
سحقا لكم أحشاء قد حشيت ضرر.
آمين.
وفا وقد سمع المجيب دعاء السحر. يوم مقامعه الحديد وإنها والله واقعة عليكم لا مفر. لا ربي يا رحمن بالقمر اهدنا، بالنجم والطور احمنا واقض الوطر. فالذاريات من الجفون تراسلت، واندك قاف الصبر من كر الكدر. يا رب بالحجرات فرج كربتي، بالفتح يا رب محمد جد والظفر. يا رب بالأحقاف دمر من بغى، وأهلك بجاثية الآس من قد قهر. يا رب بالدخان شتت شملهم، من زخرف تزوير عز المصطبر. للضر شورى أمرهم قد فصلت، دمرهم يا غافر الذنب الزمر. تالله طير الصبر صاد عقابهم، يا حي بالصافات دمر من كفر. والله ياسين فاطر مكرهم مني سبا لبا تبتل واستعر. شاروا على الأحزاب سر ضر من لله فرا فلا تذر منهم نفر. شكرا لذي الآلاء فجئت بسجدة، يا رب فاكتبنا بها في من شكرا.
الله
رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر. الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
وأنعم بما أعطيت لقمان أيا وهاب إن الروم ترمي بالشرر، فاجعلهم كالعنكبوت فكم لهم قصص بعد النمل ربي لا تذري. يا رب بالشعراء والفرقان يا باري الورى بالنور جمل من صبرا. يا رب إن المؤمنين توجهوا للحج والمسعى وتقبيل الحجر. بالأنبياء دعوا فنالوا كل ما قد أملوا، وصروا بليل قد أسرا. أدعوك يا رب بطه من به عيسى ابن مريم قد نجا من كل شر، من كاف كرب المكر خلصني بمن في ليلة الإسراء تبتل واعتذر. وأصف بسر النحل والطف واحمني بحجر إبراهيم دمر من غدرا. يا مرسل الرعد أسق أعداء الردى، أنت الصبور فيا غيور لك المفر. يا رب بالهادي الأمين ويوسف وبسر هود ويونس خذ من مكرا، وامنن علي بتوبة يا ذا العلا، واسمح بأنفال الرضا واقض الوطر. أعراف قلبي قربت أنعامها لله كي تحظى بمائدة الظفر. يا من تولى بالنساء آمالنا وآل عمران الآمان من الكدر. قم في دجى الأسحار واتل البقرة، إن كنت في عسر ترى اليسر الأغري. واضرع وقل يا رب فرج كربنا، وامنح واقي واغفر وسامح من عثرا. الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا
أكرمنا بنور
الإجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدر. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر. الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام ala khairi الأنبياء المرسلين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا نظرا إلى وجهك الكريم.
آمين.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah, tujalie kila aina ya kheri.
Amin.
Ya Allah, tumefanya dua hii kwa ajili ya mja wako huyu aliyo katika ardhi ya Marekani.
Amin.
Ya Allah, wewe unamjua jina lake na mahala alipo.
Amin.
Ya Allah, unajua nia yake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Mkidhie haja zake yeye pamoja nasi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka bihaqqi bismillahi awwal na andika na Rahman.
Amin.
Na rahimu asiye mithali na kwa jina lako Dayani.
Amin.
Nashtaki ya dhufu lhali bi amrad wa fuqdani.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenali ya Rahman.
Amin.
Umkidhie na haja mambo yawe sahalani.
Amin.
Umjalie na faraja kila wakati abadan.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, na asiye na kazi malipo ayapate.
Amin.
Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate.
Amin.
Na cheo kilicho wazi majuto yasimpate.
Amin.
Umpandishe na hadhi na heshima aipate.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, na asiye na kazi waijua nia yake.
Amin.
Maisha yachuuze wala asiwe mpweke.
Amin.
Matajiri wamtake kama yuko peke yake.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka masail al-arifin.
Amin.
Faajib da'awatina bila raddin wala diddin wala niddin innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Amin.
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Amin.
Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Inshallah tumemaliza dua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwake mmoja wa pekee ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni kuwa na yaqini madhubuti ya kwamba huyu tulomwambia ndio yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka kitu husema tu kuwa nacho kikawa. Hasanul Basar ana maneno ya hikma, anasema falamma alimtu anna Allaha qadirun ala kulli shay'in, baada ya kuwa mimi nimejua tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa vitu vyote, wafawadhitu amri ilaihi, na jambo langu nikalitegemeza kwake wewe Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kila kitu. Anasema tayaqantu, tayari nimepata yaqini, anna umuri qad kanat wa in lam takun, ya kwamba mambo yangu tayari yamekuwa hata kama bado nitaona anachelewa chelewa, maadamu tumesema na Mwenyezi Mungu mmoja pekee mwenye uwezo, anaamini yangu yamekwishakuwa, wakati wote muda wote Mwenyezi Mungu atawekea tiki na yatakwenda kama ninavyoyatamani na kuyataraji insha Allah. Kwa hiyo nasi na timu, mimi pamoja na timu yangu hatuna hata chembe ya wasiwasi tunaposema na Allah. Nawe kuwa hivyo, kuwa ni mtu mwenye imani madhubuti, yako yatakwenda kufunguka insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.